Naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 5 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021, na haya ni yale ambayo kati ya yale ambayo utakayoyasikia asubuhi hii ya leo katika habari za ulimwengu. Zanzibar inafanya leo kumbukumbu ya kuadhimisha maisha ya aliyekuwa makamu wa rais Maalim Seif Sharifu Hamad. Na wagonjwa Tanzania wapatiwa msaada wa huduma ya upasuaji na tiba na kundi la madaktari bingwa wa upasuaji na wa Samaria Wema kutoka Ujerumani. Na Afghanistan, wengi waliokimbia nchi yao baada ya Taliban kuchukua kwa nguvu madaraka bado wasiwasi na maisha yao. Na nchini Saudi Arabia, wanawake wanasemekana kuchangia asilimia 33 ya soko la ajira, ikiwa ni takriban mara mbili kuliko hali ilivyokuwa miaka 5 iliyopita. Na nchi za Kiafrika zataka zipatiwe mabilioni ya dola kusaidia mapambano dhidi ya athari mabadiliko ya tabia hali ya hewa. Tuanzie China. China imeongeza kasi ya kutengeneza silaha zake za nyuklia kuliko ilivyotarajiwa kulingana na makadirio ya vikosi vya jeshi la Marekani. Ripoti ya kila mwaka ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani iliyowasilishwa bungeni imesema kwamba China inaazimia kumiliki mabomu 1000 ya nyuklia ifikapo mwaka 2030. Wizara ya Pentagon imesema ongezeko hilo linawatia wasiwasi kuna uwezekano mkubwa wa China kuchukua nafasi ya Marekani kama taifa lenye nguvu zaidi ulimwenguni katika ya karne hii. Aidha, kuongezeka kwa nguvu ya China kunahatarisha usalama wa Taiwan ambayo mzozo wake na taifa hilo umekuwa ukizidi kutokota hivi karibuni. Taarifa kutoka kule China, China imeongeza kasi ya kutengeneza silaha zake za nyuklia kuliko ilivyotarajiwa kulingana na makadirio ya vikosi vya jeshi la Marekani. Ujerumani. Idadi ya kila siku ya maambukizo mapya ya virusi vya korona nchini Ujerumani imefika kileleni. Taasisi ya kudhibiti magonjwa ya kuambukiza Robert Koch imerekodi maambukizi mapya 3,300,949 ndani ya siku moja. Hayo ni maambukizo 172 zaidi ya kurekodiwa mwezi Desemba 2020. Hata hivyo, haijulikani kama idadi hiyo inajumuisha maambukizo yaliyochelewa kuripotiwa baada ya kipindi cha likizo kumalizika. Rais wa taasisi ya Robert Koch Lothar Wieler ameonya kwamba iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa basi kutazuka wimbi la 4 la ugonjwa wa COVID-19. Aidha, amesema maambukizi yanaongezeka kutokana na watu ambao hawakupigwa chanjo na kupuuza kuzingatia sheria. Mawaziri wa afya wa majimbo yote ya Ujerumani watakutana leo kujadili jinsi ya kulishughulikia hilo. Na ujumbe kutoka taifa la Burundi unazuru nchini Kenya kujifunza kuhusu mifumo ya kilimo kufuatia mkataba wa makubaliano kati ya mataifa hayo mawili unaolenga kuboresha hali ya kiuchumi na ya kijamii ya maeneo hayo. Na Marekani imeiweka kampuni ya Israeli inayotengeneza programu za udukuzi ya Pegasus katika orodha ya makampuni mabaya kufuatia sakata la kuwachunguza waandishi wa habari na maafisa wakuu wa serikali. Na maambukizo ya virusi vya korona yanaongezeka kwenye nchi nyingi za Ulaya wakati ambapo bara hilo linaelekea kwenye kipindi cha majira baridi.
Inavyosababishwa kuwepo wito wa kulitaka shirika la afya duniani WHO kuchukua hatua za haraka baada ya kueleza wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa kuzuka wimbi la 4 la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Na kufuatia tangazo la jana jioni la kundi la ukombozi wa watu wa Tigray TPLF kwamba wapiganaji wake wameudhibiti mji wa Kemise ulio umbali wa takriban kilomita 300 kutoka mji mkuu wa Addis Ababa, Marekani imetoa onyo ikisema azma ya kundi hilo kuelekea mjini Addis Ababa inaweza kuzidisha mzozo wa kibinadamu unaogubika Ethiopia. Na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda ameitisha mkutano wa viongozi wa kanda ya Afrika Mashariki kujadili hali inayojiri nchini Ethiopia. Vile vile Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu, nchi zilizokuwa na ushirikiano wa karibu na jeshi la Sudani, zimejiunga hivi sasa na Marekani pamoja na Uingereza kuwatolea mwito viongozi wa kijeshi waliofanya mapinduzi kurudisha utawala wa kiraia nchini Sudani. Na Burundi inakabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta katika mji mkuu Bujumbura. Kumeshuhudiwa foleni ndefu ya magari yenye kwenye vituo vya mafuta. Na utafiti mpya wa kisayansi umebaini kuwa uchafuzi wa gesi ya carbon unaotokana na uchomaji wa nishati za visukusuku kutarejea mwaka huu kwa viwango vya kabla ya janga la COVID-19, huku China pekee ikichangia karibu theluthi moja ya uchafuzi wa jumla. Na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed leo ameahidi kuwazika maadui wa serikali yake na kile alichokiita damu yao wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuanza kwa vita vya Tigray. Milio ya risasi imesikika katika mji wa Bukavu ulio mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wakati kundi la watu wenye silaha kali lilipojaribu kuachia huru wenzao waliokamatwa na polisi. Ripoti za maafisa wa mji huo zimearifu kuwa watu wasiopungua 10 wameuawa katika majibizano ya risasi kati ya polisi na washambuliaji hao. Na uungwaji mkono wa wapiganaji wa wapiga kura kwa chama cha Afrika Kusini cha African National Congress ANC umeshuka kwa mara ya kwanza chini ya asilimia 50 kwa mujibu wa matokeo ya awali uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika siku ya Jumatatu. Uchaguzi huo ulionekana kama mizani ya kumpima umaarufu wa chama hicho tawala ambacho kimekuwa madarakani kwa miaka 27 tangu kukamilika kwa utawala wa kibaguzi wa rangi mnamo mwaka 1994. Na Rwanda imetangaza kuvifunga vituo vyote vilivyofunguliwa kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa COVID-19 kufuatia kupungua kabisa kwa virusi hivyo nchini humo. Wizara ya Afya mjini Kigali imesema asilimia 93 ya wakazi wote wa mji huo, mji mkuu wa nchi hiyo Kigali, wamekwisha chanjwa na kiwango cha chanjo chini ya asilimia 25. Na ujumbe wa bunge la Umoja wa Ulaya umewasili Taiwan leo katika ziara rasmi ya siku 3 ikiwa na lengo la kujenga uhusiano na wa karibu na kisiwa hicho licha ya upinzani mkali kutoka China. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania, na kutakia Ijumaa karimu iliyo njema. Asante sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.